Kwenye kitabu cha Kutoka, kitabu cha Kutoka sura ya 16, kitabu cha Kutoka sura ya 16, tunasoma kuanzia mstari wa 11. Bwana akasema na Musa akanena, nimeyasikia manung'uniko ya watu wa Israeli. Haya, sema nao ukinena, wakati wa jioni mtakula nyama, na wakati wa asubuhi mtashiba mkate, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana Mungu wenu. Wamenung'unika, wamesema walioyajua, lakini Mungu anamwambia Musa, waambie wana wa Israeli jioni, ambayo ilikuwa ndio mwanzo wa siku kwa kanuni ya Waebrania, watakula nyama na asubuhi watakula mkate. Waambie hivyo. Neno la Mungu linasema, nanyi mtajua ya kuwa mimi ndimi Bwana. Akiwa anataka awathibitishie ya kwamba yeye ndiye Mungu. Neno la Mungu linaendelea, ikawa wakati wa jioni, kware wakakaribia, wakakifunikiza kituo, na wakati wa asubuhi umande ulikuwa juu ya nchi pande zote za kituo. Na ulipoinuka ule umande uliokuwa juu ya nchi, kumbe juu ya uso wa bara kitu kidogo kilichoviringana kidogo kama sakitu juu ya nchi. Wana wa Israeli walipokiona wakaambiana, nini hiki? Hebu sema, nini hiki? Wakaambiana, nini hiki? Maana hawakujua ni kitu gani. Musa akawaambia, ndiyo mkate ambao Bwana amewapa ninyi mle. Neno hili ndilo aliloagiza Bwana, okoteni ninyi kitu hicho kila mtu kama ulaji wake ulivyo, kichwa pishi, kama hesabu ya watu wenu ilivyo, ndivyo mtakavyotwaa, kila mtu kwa ajili ya hao walioko hemani mwake. Wana wa Israeli wakafanya hivyo, wakaokota wengine zaidi, wengine kupungua. Nao walipoipima kwa pishi, yeye aliyekuwa ameokota kingi hakubakiwa na kitu, na yeye aliyekuwa ameokota kichache hakupungukiwa. Wakaokota kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa. Musa akawaambia, mtu awaye yote asikisaze hata asubuhi. Lakini hawakumsikiza Musa. Wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi. Maana wengine wana PhD ya ubishi. Yaani mwambie chochote yeye atakuwa na namna yake. Paka Mungu wakambishia. Kitu chenyewe wamesema hawakijui ni nini. Bado wanapewa maelekezo, wanakuwa wabishi, wanakuwa wakaidi, wanakuwa wajeuri. Neno la Mungu linasema, Biblia inasema hawakumsikiza Musa, wengine miongoni mwao wakakisaza hata asubuhi, nacho kikaingia mabuu na kutoa uvundo. Musa akawakasirikia sana.
Basi wakaokota asubuhi baada ya asubuhi, kila mtu kama ulaji wake ulivyokuwa, na hapo jua lilipokuwa ni kali kikayeyuka. Jua lilipokuwa ni kali kikayeyuka. Basi ikawa siku ya sita wakaokota kile chakula sehemu maradufu, yaani posho mbili kwa kila mtu, kila mtu pishi mbili. Na wazee wote wa mkutano wakaenda na kumwambia Musa. Akawaambia, ndilo neno alilonena Bwana, kesho ni starehe takatifu, sabato takatifu kwa Bwana. Okeni mtakachooka na kutokosa mtakachotokosa, na hicho kitakachowasalia jiwekeeni kilindwe hata asubuhi. Basi wakakiweka hata asubuhi, kama Musa alivyowaagiza, nacho hakikutoa uvundo wala kuingia mabuu. Kumbuka, wakati walivyofanya bila maelekezo, kile kilioza, hata saa 24 hazijafika, lakini hiki walichoambiwa wakiweke hakikuoza. Neno la Mungu linaendelea. Musa akasema, haya, kuleni hiki leo, kwa kuwa leo ni sabato ya Bwana, leo hamtakiona nje barani. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato, hamtakiona nje barani. Siku sita mtaokota, lakini siku ya saba ni sabato, siku hiyo hakitapatikana. Ikawa siku ya saba wengine wakatoka kwenda kukiokota. Yaani Mungu atusaidie sana. Wasikione. Bwana akamwambia Musa, mtakataa kuyashika maagizo yangu na sheria zangu hata lini? Angalieni, kwa kuwa Bwana amewapa ninyi hiyo sabato. Kwa sababu hii huwapa siku ya sita chakula cha siku mbili. Kaeni kila mtu mahali pake, mtu awaye yote asiondoke mahali pake kwa siku ya saba. Basi hao watu wakapumzika kwa siku ya saba, na nyumba ya Israeli wakakiita jina lake mana. Nacho kilikuwa mfano wa chembe za mtama nyeupe, na tamu yake ilikuwa kama tamu ya maandazi membamba yaliyoandaliwa kwa asali. Musa akasema, hili ni neno Bwana aliloliamuru, pishi moja ya kitu hicho na kiwekwe kwa ajili ya vizazi vyenu, ili kwamba wao wapate kukiona kile chakula nilichowalisha ninyi barani, hapo nilipowaleta kutoka nchi ya Misri. Basi Musa akamwambia Haruni, twaa kopo ukatie pishi moja ya hiyo mana ndani yake, uiweke mbele ya Bwana, ilindwe kwa ajili ya vizazi vyenu. Kama vile Bwana alivyomwagiza Musa, ndivyo Haruni alivyoiweka hapo mbele ya ushahidi, ili ilindwe. Na wana wa Israeli walikula mana muda wa miaka 40, hata walipofikiria nchi iliyo na watu, wakala ile mana, hata walipofikiria mipakani mwa nchi ya Kanaan. Hiyo omeri ni sehemu ya 10 ya efa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwanza tunachokiona hapa ni neno la Bwana. Ni Mungu anasema, na Mungu alikuwa anasema na Musa, na Musa anasema na Haruni, na Haruni anawaambia watu wa Israel. Wakati mwingine Musa anazungumza moja kwa moja. Haleluya.
Wana wa Israeli walikuwa wamekuwa na mahitaji kama wanadamu wa kawaida tu. Walikuwa wamekuwa na mahitaji kama wanadamu wa kawaida. Lakini tofauti ya vile Mungu anavyotaka, wao walivyokuwa na mahitaji wakanung'unika, wakalalamika. Unajua, kwa mfano, kwa wale ambao tuna familia, unaweza wanafamilia wako wakaja kwa mahitaji yao kwako wewe baba, au kama baba hayupo mama, au wewe ambaye ndio kiongozi wa familia hiyo. Wanapokuja, wanakuja kueleza mahitaji ya kile kinachohitajika. Labda ni vitu vya kupika, labda kuna vitu vimeisha vinatakiwa vikaongezwe, labda sokoni au mjini wakanunue, au waende mahali wakasage. Hayo yote ni mambo wanayokuja kuyazungumza kwa baba, kwa mama, kwa kiongozi wa familia. Lakini wakati mwingine wanaweza wakaja kuzungumza kwa manung'uniko. Kuna tofauti ya kusema haja yako kwa kanuni inayotakiwa na kuna tofauti na kulalamika. Kama ambavyo mwanadamu hajisikii vizuri ukimlalamikia, ukimnung'unikia. Mwanadamu ameumbwa kama Mungu alivyo kwa sehemu. Kwa hiyo Mungu mwenyewe ndivyo alivyo, hapendi manung'uniko. Yeye amesema mjulisheni yeye haja za mioyo yenu. Unasema kwa imani kwa sababu unajua atatenda. Lakini watu hawa ni mara nyingi walizoea kunung'unika. Na ukisoma vizuri Biblia yako utaona ni mara nyingi walivyonung'unika kulikuwa na mtu anayeachiliwa kwa ajili yao. Alikuwa anaitwa mharabu. Mharabu, yani aharibuye, the destroyer. Kila walipolalamika, kilichokuja kwenye maisha yao was the destroyer. Hakuwa the restorer, yani mrejeshaji, wala hakuwa mpaji, wala hakuwa mkombozi anayekuja kwao, the deliverer, ila aliyekuja kwao alikuwa the destroyer. Kulalamika, kunung'unika huleta aharibuye. Hata sisi waumini wa Agano Jipya tunapaswa tuelewe mahusiano yetu na Mungu ni mahusiano ya baba na mwana, lakini pia ni mahusiano ya muumba na aliyeumbwa, lakini pia ni mahusiano ya mchungaji na kondoo wake, lakini pia ni mahusiano ya mtu na mpenzi wake. Vyovyote vile lazima uelewe Mungu hatapenda malalamiko. Ukisoma waraka kwa Wakorinto sura ya 10 utaona vile ambavyo walivyolalamika kulitokea aharibuye. Lakini je, Mungu hapendi kuambiwa mahitaji ya watu wake? Hapana, anapenda sana. Anapenda mno aambiwe haja za watu wake. Kwani imeandikwaje kwenye kitabu cha Wafilipi? Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4. Neno la Mungu linasema, Wafilipi Mtu mwingine alisema Wafilipi. Wafilipi. Bwana Yesu asifiwe. Kwenye kitabu cha Wafilipi sura ya 4, Biblia inasema katika ule mstari wa 4, furahini katika Bwana siku zote. Tena nasema furahini. Upole wenu na ujulikane na watu wote. Bwana yu karibu. Msijisumbue kwa neno lolote, bali katika kila neno kwa kusali na kuomba pamoja na kushukuru, haja zenu na zijulikane na Mungu. Na amani ya Mungu ipitayo akili zote itawahifadhi mioyo yenu na nia zenu katika Kristo Yesu. Kwa hiyo utaona hapa Mungu anataka wakati wote uwe na furaha, kwa sababu unamwamini Mungu aliye mwaminifu. Tena sio Mungu aliye mbali, ni Mungu aliye karibu. Yeye ni Mungu aliye karibu. Amesema kwenye Yeremia 23, mimi si Mungu niliye mbali, bali mimi ni Mungu niliye karibu. It means ni Mungu ambaye ni mwepesi wa kuhusika na mahitaji yenu. Ni Mungu niliye karibu. Yeremia 23 mstari wa 23, utaona hapo na kuendelea. Mimi ni Mungu niliye karibu. Na hapa amesema kwa sababu hiyo usijisumbue. Neno lingine lilotumika hapo kwenye Biblia nyingine nasema fret not. Fret not kwa Kiswahili cha sasa ni usihamanike. Unajua, ukihamanika unaweza ukanena maneno yasiyofaa kwa sababu umehamanika. Kuna sehemu na kipengele cha hasira, kuna kipengele na sehemu ya kukata tamaa. Kwa hiyo utajikuta unasema maneno yanayomwonyesha mpaji wa mahitaji yako kana kwamba hatoshi. Na kwa Mungu hayo ni matusi. Mungu hapendi kuonyeshwa kwa mahisia au kwa maneno au kwa matendo kana kwamba anaonekana yeye hawezi kutenda. Kwa hiyo jilinde sana, uwe na furaha mbele yake na uwatendee wenzako vizuri. Sio kwa sababu una shida unakuwa na visirani, unakuwa na hali mbaya kwa wenzako. Hapana, wewe umeambiwa upole wako ujulikane na watu wote. Yaani maana yake hata unapokuwa mhitaji usiwe mkali, usiwe na hasira zisizoeleweka. Maana yake wewe uwe mpole, furahi, halafu usijisumbue, ila haja zako zijulikane kwa Bwana. Usiwe mnung'unikaji, usiwe mlalamishi. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu angalia pamoja na mimi kitabu cha Mathayo. Neno la Mungu linasema, Mathayo sura ya 7. Mathayo sura ya 7. Biblia inasema, Mathayo sura ya 7 mstari wa 7 anasema, ombeni nanyi mtapewa, Tafuteni nanyi mtaona, bisheni nanyi mtafunguliwa. Hizi ni aina mbalimbali za maombi. Somo letu sio hilo leo. Kwa maana kila aombaye hupokea, naye atafutaye huona, naye abishaye atafunguliwa. Au kuna mtu yupi kwenu ambaye mwanawe akimwomba mkate atampa jiwe, ili awe na halali ya kulalamika? Bado hujaomba, wewe unalalamika. Bado hujaomba, wewe unanung'unika. Bado hujaomba, umeshaanza kuongea maneno ya ajabu kwa wenzako mnaokaa nao nyumba moja, au mnaokaa nao ofisi moja, au mnaohudumu pamoja kwenye kanisa moja, labda kwenye kwaya, labda kwa kina baba, labda kwa kina mama. Hujaomba, lakini umekuwa mwepesi wa kuzungumza mambo ambayo Mungu anayahesabu ni manunguniko, ni malalamiko. Kumbuka wana wa Israeli walivyokuwa wameletewa taarifa za kutoka kule kwenye nchi wanayokwenda, wakaambiwa nchi na majitu na miji yake imezungukwa na kuta, hatuwezi kuingia. Walipokubaliana nao, wakati Joshua na Caleb anawaambia hapana, twende tukaitamalaki ile nchi, wale watu ni chakula kwetu. Watu hawakuyasikia maneno ya Caleb na Joshua, wakayasikia maneno ya wale viongozi 10. Biblia inasema Mungu akaona ya kwamba amedharauliwa, akaona ya kwamba ametukanwa, na yeye Mungu akasema hakika yake hamtaingia Kanani, ila nini nyote mtakufa jangwani. Na ndivyo ilivyotokea. Walioingia Kanani ni wanao, watoto wao. Wao wenyewe walikufa jangwani. Wa umri wao alibaki Yoshua na Caleb tu, wengine wote walikufa. Sasa neno la Mungu linasema wewe omba na Mungu atakupa, kwa maana yeye huwezi kumwomba mkate akakupa jiwe, ili uwe na haki ya kulalamika. Bado hajakupa jiwe, usilalamike. Halafu akiomba samaki atampa nyoka. Bado hujapewa nyoka, usilalamike, na yeye Mungu ni mwema. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamwombao? Basi yoyote mtakayomtendewa na watu, nanyi watendeeni vivyo hivyo, maana hiyo ndio Torati na manabii. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni, ambaye yeye atawapa mema wao wamwombao. Hebu tuangalie Luka sura ya 11, neno lile lile jinsi ambavyo limewekwa. Luka sura ya 11. Bwana Yesu asifiwe. Unaona, tutasoma mstari wa 13. Basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, Baba yenu aliye mbinguni hatazidi sana kuwapa Roho Mtakatifu hao wamwombao? Je, Baba yenu aliye mbinguni hatawapa mema? Mwinjilisi yule yule mwingine na wataalamu wanatuambia namna maneno alivyopangiliwa kitabu cha Mathayo ni kama alivyopangiliwa kitabu cha Marko, ni kama alivyopangiliwa kitabu cha Luka, ila tu Misisitizo ilitofautiana kulingana na mwandishi alikuwa anawaandikia watu gani. Sasa hapa halikutumika neno mema, limetumika neno Roho Mtakatifu. Kwa Mathayo aliyekuwa anawaandikia Wayahudi akawaambia mema. Huyu Luka aliyekuwa anawaandikia Wayunani, watu wasiokuwa na dini, wasiojua njia za Mungu, aliwaambia moja kwa moja ni Roho Mtakatifu. Sasa hebu kaa vizuri, elewa ninachosema. Wana wa Israeli waliponung'unika, walipolalamika, aliyeachiliwa kwenda kwao ni aharibuye. Ukisoma Hesabu 21 utaona walitumiwa nyoka. Soma sehemu zingine walikufa. Sababu zingine zilikuwa zinaelezwa, ama hiki ama kile. Hapa Mungu aliwarehemu, lakini akawaambia mtaona kware, nyama mtakula jioni na asubuhi mtakula mkate. Vyote viwili ukisoma Biblia yako, kware waliletwa na upepo, ambayo ni ishara ya Roho Mtakatifu. Kware waliletwa na upepo. Hesabu sura ya 11. Hesabu sura ya 11 mstari wa 31 anasema, kisha upepo ukavuma kutoka kwa Bwana, nao ukaleta kware kutoka pande za baharini, nao ukawaacha wakaanguka karibu na kambi, kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, na kama kiasi cha mwendo wa siku moja upande huu, kuizunguka. Nao wakafikiria kiasi cha dhiraa 2 juu ya uso wa nchi. Kwa hiyo kware waliletwa na upepo, lakini mkate uliletwa na umande. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Kila mara unapokuwa mhitaji, Mungu anajibu mahitaji yako kwa kukupa Roho Mtakatifu. Kila unapokuwa mhitaji, mahitaji yako yako katika package, yamefungwa pamoja kwenye gift box ya anayeitwa Roho Mtakatifu. Everything you desire is packaged in the gift box by the name of the Holy Ghost. Mungu huachilia Roho Mtakatifu. Unataka mke, Mungu anaachilia Roho Mtakatifu. Unataka mume, Mungu anaachilia Roho Mtakatifu. Una mume, una mke, lakini kumeanza kuwa na mambo usiyoyaelewa, ukaomba, Mungu anaachilia Roho Mtakatifu. Una mume, una mke, mnakosa uzao, Mungu huachilia Roho Mtakatifu. Mna biashara yenu haina wateja, Mungu huachilia Roho Mtakatifu. Una shida nyingine yoyote, Mungu huachilia Roho Mtakatifu. Ila kinachotakiwa uombe. Acha manunguniko, acha lawama, uombe na umsifu Mungu. Kinyume cha lawama na manunguniko ni kusifu. Kinyume cha lawama na manunguniko ni kuomba ukiamini. Unayemwomba atajibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo unaona hapa Mungu anaachilia upepo unaowaletea kware. Mungu anaachilia umande, na umande huu Ni umande utokao kwa Bwana. Uelewe, katika ukisoma Biblia yako vizuri utaona kulikuwa na umande wa aina mbili. Kuna umande uliotoka chini na kuna umande uliotoka juu. Umande uliotoka juu mara nyingi ulionekana milimani, na umande uliotoka chini mara nyingi ulionekana kwenye mabonde, kwa sababu yale mabonde maji yalikuwa yanatoka chini ya nchi yanaleta umande juu. Lakini ukisoma Biblia yako vizuri, tunapokuwa tunaendelea na somo letu, tutaendelea kuonyeshana kwenye maandiko, ule umande wa Bwana ulikuwa tofauti na umande wa kawaida. Sasa huu ulikuwa ni umande wa Bwana. Kama ule upepo haukuwa upepo wa kawaida, ulikuwa upepo wa Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Na upepo huo ni Roho Mtakatifu, na umande huo ni Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Watu waliponung'unika, aliyeachiliwa ni malaika, ni mtu, is a personality of destruction. Lakini watu walipokuwa katika hali ya kusifu, wakaomba, wakamwita Mungu kwa imani, mtu aliyeachiliwa naye alikuwa a personality, lakini ni Mungu Roho Mtakatifu. Yeye ana namna zake nyingi za kuja. Kuna wakati anakuja kama upepo. Siku ya Pentekosti kutoka juu alikuja kama upepo, na alipoingia ndani ya ile nyumba ndipo akawa biwi la moto lililogawanyika kuwa ndimi ndogo ndogo zilizomkalia kila mtu katika waliokuwa wamekaa kwenye ile nyumba, watu 120. Lakini wakati mwingine Roho wa Mungu huja kama umande. Na mara nyingi kama utaangalia Biblia yako vizuri, Roho wa Mungu alidhihirika kwa namna maalum kulingana na mazingira, kulingana na mahitaji ya wakati ule. Kwa mfano, alionekana kama wingu mchana kwa sababu mahitaji ya wakati ule yalikuwa watu wasichomwe na jua la jangwani. Kwa hiyo akawa wingu. Wakati wa usiku jangwani kuna baridi sana, yaani ni ajabu. Mchana joto linafika nyuzi joto 42 centigrade, lakini usiku baridi inakuwa inakaribia minus so and so huko. Sasa hiyo hali ya badiliko la joto inaweza ikafanya mtu mwingine mwenye afya mgogoro hata akafa. Kutoka nyuzi joto 42 mpaka kwenye minus huko usiku, wakati huo na upepo unapiga, mtu anaweza akapata shida. Sasa Mungu Roho Mtakatifu alikuwa nguzo ya moto, sio iliyowatangulia kwa ajili ya kuwaongoza tu, iliyokuwa inasababisha joto kwa wote waliokuwepo wakati huo wakiwa katika uongozi wa Musa, na ilikuwa pia inawapa nuru, na pia ilikuwa inawaongoza kwenda huko wanakokwenda. Ukiwa mchana wingu, kwa hiyo hawaoni baridi, hawaoni joto. Ukiwa usiku nini? Joto na nuru na uongozi. Na mchana hivyo hivyo, lile wingu liliwaongoza ni wapi wanaenda. Kwa hiyo Roho wa Mungu hudhihirika kama ambavyo mahitaji yalivyo. Na ukiangalia Biblia yako vizuri, utaelewa katika ule utatu wa Mungu, anayeonekana dhahiri dhahiri mara nyingi ni Mungu Roho Mtakatifu.
Huwa anakuja, anadhihirika waziwazi, anaonekana waziwazi wakati anapokuja kutenda mambo yake mbalimbali katika maisha ya watu. Kuna kitu unajua kinachoitwa ukombozi, lakini unajua administrator wa ukombozi huo ndani ya kanisa la Yesu Kristo ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye msimamizi, mtawala na maneja anayehakikisha kila kilichokusudiwa kwa habari ya ukombozi wa wanadamu ni Roho Mtakatifu. Hebu sema amen. Hebu sema tena amina. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa wakati watu walipohitaji chakula, Mungu alisema atawapa, lakini namna atakavyowapa aliwaambia ni lazima itakuwa ni kwa umande. Nitawapa mana, lakini katika hekima yake Mungu alikuwa analeta umande. Umande huu ulikuwa unatoka kwa Bwana, kama ule upepo ulitoka kwa Bwana ukaleta kware, umande huu ulitoka kwa Bwana. Na kila ulipokuwa unakuja ule umande, unajua tabia za umande. Wewe unayejua umande unafahamu hayo ni maji, lakini ina tabia ya kuatamia. Sio kama maji ya mvua ambayo yenyewe huwa yana drip over, yana trickle down, lakini umande una tabia ya kuatamia. Bwana Yesu asifiwe sana. Umande una tabia ya kuatamia. Halafu kikuta kitu kikavu, unasababisha hicho kitu kikavu kiwe kinyevunyevu kwa namna yani kwa namna rahisi, sio kwa namna ya fujo kama mvua ilivyo. Umande unaatamia na unaanza kufanya kazi yake. Sasa umande ulikuwa unakuja unakuwa juu ya ardhi ya jangwa. Ule umande ulipokuwa unakuja unakuwa juu ya ardhi ya jangwa, ule umande baadaye ulipokuwa unaondoka, wale watu walikuwa wanaona mana. Na ile mana tutaizungumza sana kesho, lakini hivi naweka msingi kwanza wa somo. Ile mana inaitwa ni chakula cha malaika. Ile mana inaitwa chakula cha wakuu. Wewe kila siku nimekuwa nakwambia wewe ni mtu mkuu. Kama wewe ni mtu mkuu, chakula chako ni mana. Na mana haiji isipokuwa umande umekuja kwanza. Hebu sema amen. Hebu sema tena amen. Watu wengi sana wanajua mana ni neno la Mungu, na wanajua hilo ndilo linalotangulia katika maisha yao. Lakini sikia, neno hili tulilolisoma linatuonyesha aliyetangulia ni umande kwanza. Umande ulipotokea ndipo katokea mana. Mana ambayo faida yake katika maisha ya watu inakuwa ni kutokana na uwezo wako wa kutii. Yaani mana kilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Kinaweza kikaoza, lakini kinaweza kisioze. Mana iliwekwa ikakaa generation, miaka 40 haijaoza. Lakini mana iliwekwa saa 12 tu ikaoza. Mana iliwekwa siku 2 haikuoza. Watu waliochukua mengi walishangaa wanayo machache. Waliochukua machache walishangaa wanavyo vya kutosha. Hiyo mana kilikuwa ni kitu cha ajabu sana. Lakini kwa nini walisema nini hiki?
Kwa nini walisema nini hiki? Nikiwa katika shule ya Roho Mtakatifu, nisikilize sana. Nilivyokuwa katika shule ya Roho Mtakatifu, Mungu alinifundisha ya kwamba Roho wa Mungu anakuja kama umande kwa ajili ya kuatamia maeneo ambayo watu katika maisha yao yamekuwa kama fumbo, katika maisha yao yamekuwa kitendawili. Hayo ni mambo ambayo kwanza yalivyokuja kwenye maisha yako huelewi yalikujaje, na wakati mwingine huna maelezo, na kwa hiyo hata maombi yako huelewi unaombaje. Hata wanaokuombea wanakuombea tu kwa imani, lakini ni jambo ambalo halieleweki. Kama ambavyo Manoa na mke wake walipokutana na Mungu, walivyomuuliza jina lake, alisema mimi jina langu ni la ajabu, mimi ni wa ajabu, na mambo nayowatendea ninyi ni mambo ya ajabu. Maana yake, kwa hiyo yako mambo katika maisha ya mwanadamu usiyoyajua chanzo chake, na usiyoyajua yalikujaje kwenye maisha yako, na usiyoyajua yatatokaje. Unaweza ukaomba na kuomba, tatizo haliondoki. Unaweza ukaombewa na kuombewa, tatizo haliondoki. Litaondoka kwa ushirika na Roho Mtakatifu, ushirika maalum anapoachiwa aatamie maisha yako. Biblia inasema Mungu akaumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa, nayo nchi ilikuwa utupu, nayo nchi ilikuwa ukiwa. Biblia inasema Roho wa Mungu akatulia juu ya uso wa maji, akingoja neno. Kwa hiyo kila kunapokuwa na uhitaji, Roho wa Mungu hutulia juu ya uso wa maji, juu ya maisha ya mtu. Umekutwa na ukimwi, yeye anatulia juu ya maisha yako. Umekutwa na kansa, yeye anatulia juu ya maisha yako. Umekutwa na shida ya kuachika, ya kuachwa kwa namna usiyoielewa, yeye anatulia juu ya maisha yako. Upo kwenye hatari ya kufilisika, yeye anatulia juu ya maisha yako. Upo kwenye hatari ya kupata ajali itakayochukua maisha yako, usiwe na wasiwasi, yuko pamoja nawe, ametulia juu ya maisha yako kama umande. Na utakapotulia, kitakachotokea katika huo utulivu wa Roho wa Bwana, na wewe ukamruhusu afanye anachotakiwa kufanya, kinachokuja ni neno la ufunuo la kukutoa katika hicho ambacho wewe hukuelewa. Bwana atasema na wewe jambo, na hilo jambo litakuwa ni suluhisho la jambo ambalo limekuwa ni kitendawili, la jambo ambalo limekuwa fumbo. Utatoka katika shida ulionayo. Hebu angalia Biblia yako kwenye kitabu cha Wakorinto wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Wangapi tunaenda pamoja? Amen. Bwana Yesu asifiwe. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida baada ya neno hili. Maisha yako hayatakuwa ya kawaida baada ya neno hili. Wakorinto wa kwanza sura ya 2. Biblia inasema hivi. Tusome tu, ningependa kusoma kuanzia mstari wa 6 mpaka wa mwisho, lakini kwa sababu ya muda, hebu tusome tu kuanzia mstari wa 9 na tutaishia mstari wa 12. Wewe ukienda kusoma, soma kuanzia mstari wa 6 mpaka wa mwisho wa 16. Neno la Mungu linasema, lakini kama ilivyoandikwa, mambo ambayo jicho halikuyaona wala sikio halikuyasikia wala hayakuingia katika moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao. Lakini Mungu Ametufunulia sisi kwa Roho. Neno hapo Roho imeandikwa kwa herufi kubwa ikiwa inamaanisha ni Roho Mtakatifu. Maana Roho huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Huchunguza yote, hata mafumbo ya Mungu. Huyu amezaliwa ni kipofu. Wanasema nani aliyetenda dhambi? Mungu anawaambia kwamba huyu wazazi hawakutenda dhambi wala yeye mwenyewe, bali kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ni mafumbo ya Mungu. Mwingine amezaliwa ni kipofu, hajawahi kuona kitu chochote chema katika maisha yake. Wanauliza watu, wana malawama yao, wana manunguniko yao, lakini wanaambiwa hii ni kwa utukufu wake, na baadaye anapewa kuona. Mtu mwingine amezaliwa toka tumboni mwa mama yake, hajawahi kutembea. Petro na Yohana walishawahi kumwona. Wao kazi yao ni kuponya na kuhubiri Injili. Wamemwona kila siku, mioyo yao wala haijawahi kuwaza habari ya kumponya. Lakini siku hiyo ni kana kwamba wanamwona kwa mara ya kwanza. Ukisoma Biblia yako unaweza usione kitu hicho. Hawakuwa wanamwona kwa mara ya kwanza. Siku hiyo ndipo Petro alisema, fedha na dhahabu hatuna. Tutazame sisi, fedha na dhahabu hatuna, lakini tulicho nacho twakupa. Simama uende. Na akasimama akaenda. Haya mambo ni mambo ambayo katika fikra za kibinadamu huwa hatuelewi, kwa sababu mara ngapi tumeombewa na shida zetu hazikuondoka? Mara ngapi tumeomba na shida zetu hazikuondoka? Je, ahadi za Mungu ni za uongo wakati yeye ni Mungu mwaminifu? Tutaendelea katika somo, lakini unaona hapa Mungu ametufunulia sisi yale ambayo jicho halijawahi kuona. Kwani ulijua utakuwa na kansa? Umesikia habari za watu wengine, lakini unaposikia ipo kwenye mwili wako ni swala lingine. Kwani uliwahi kuwaza na kujua habari za ukimwi? Unapoambiwa kwamba uko kwenye damu yako, hilo ni swala lingine. Mtu mwingine alivyopata tu majibu, yani ilikuwa kama vile amepata moto, jasho hapo hapo, halafu akaishiwa nguvu, akadondoka. Hili ni jambo ambalo sikio lake halijawahi kusikia wala moyo wake haujawahi kufahamu. Lakini Mungu namna ya kumtoa kwenye jambo hilo ametufunulia sisi kwa njia ya Roho. Maana utakapoomba utapewa namna ya kutoka kwenye hilo shimo la mauti, namna ya kutoka kwenye hilo gereza. Roho wa Mungu amebeba majibu ulionayo yahitaji, anavyokuja kama umande. Hebu sema amen. It is very tempting, kwa sababu umande unafanana, utokao juu na utokao chini, lakini unaotuletea msaada ni umande utokao kwa Bwana. It is very tempting. Upepo wa kawaida na upepo utokao kwa Bwana unafanana, lakini unaotuletea mahitaji yetu ni upepo utokao kwa Bwana. Na uelewe, Hii ni mamlaka inayokuja kukutana na mamlaka iliyo ya haribu maisha yako. Ni mamlaka ya urejesho, ni mamlaka ya ufufuo. Hebu sema amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Ndipo anaendelea kusema, maana ni nani katika binadamu ayajuae mambo ya binadamu ila roho ya binadamu iliyo ndani yake? Vivyo hivyo na mambo ya Mungu hakuna yafahamuye ila Roho wa Mungu. Lakini sisi hatukuipokea roho ya dunia, bali Roho atokaye kwa Mungu, makusudi tupate kuyajua. Tupate kuyajua. Hilo neno tupate kuyajua maana yake to experience, kuyashika, kuyajua. Simjui mume bado, hajawahi kuolewa, hajawahi kukaa naye kama mume, simjui. Tupate kuyajua mambo tuliyokusudiwa, tupate kuyajua. Labda ni kuwa waziri, tupate kuyajua mambo tuliyokusudiwa. Labda ni kuwa nabii wa Bwana, tupate kuyajua mambo tuliyokusudiwa. Labda ni kuwa financier wa kanisa, kwa kuwa nimefanywa bilionea, nipate kuyajua mambo niliyokusudiwa na Bwana. Tuliyokirimiwa na Mungu tutayajua kwa njia ya Roho Mtakatifu, lakini sio yule anayetiririka kama maji ya mvua, ni yule anayekuja juu ya maisha yetu akatuatamia kama umande wa Bwana. Tutaendelea kesho, naomba usimame.